Na raia wawili, tutakuwa tunakujuza moja kwa moja. Sasa tuzamie taarifa nyingineyo ambapo Sarah Wairimu Cohen ataendelea kuzuiliwa katika gereza la wanawake la Lang'ata hadi tarehe 18 mwezi huu, wakati Jaji Diana Kavedza atatarajiwa kutoa uamuzi wa iwapo atamwachilia kwa dhamana. Kiongozi wa mashtaka ametaka Wairimu anayeshukiwa kumuua mumewe Tob Cohen kutoachiliwa kwa dhamana, akisema kuwa anatishia mashahidi walioko chini ya ulinzi wa serikali na pia hana makao na anaweza kutoroka nchini. Mawakili wake Wairimu wamekanusha madai haya wakidai hakuna ushahidi wowote.
My submission is this.
Yes.
Let the two witnesses testify, and then we can revisit the issue of bail.
Yes. Yes.
There's nothing new. Since 2019 to date, no evidence has been presented that the accused person has tried to interfere with witnesses, to interfere with the investigations, to tamper with the crime scene. We pray, my lady, that you admit the accused person to bail. This is not the first time that she was admitted to bail. When she was admitted to bail, she complied with all the conditions.
20th and 21st. Choose one of the dates convenient to yourselves.
18th is available. It's convenient, my lady.
18th. Remember, I am only squeezing you into my appeals course list. Murder cases are handled on Wednesdays and Thursdays. And so she'll have to be remanded until 18th of February